Tukuone headquarters pale Konde Gang pale.
Miezi, miaka, sijui siku nyingi. Ukweli ni kwamba nilifanya collab na Harmonize. Yes. Nisingependa kuiongelea sana lakini kitu ambacho kilitokea baadaye, ile ngoma ilikuja ikaonekana kama ni ya DJ na mimi sikuwahi kuongea na DJ wake yule, umeona. Kwa hiyo ikatokea sintofahamu, ikabidi mimi tu nitolewe kwenye ngoma kwa maana ya kwamba nilikuwa sina mawasiliano na yule DJ. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua ngoma ni Harmonize, umeelewa? Kwa hiyo baadaye hivyo tukavyo kutokea. By the way, sio shida, umeelewa? Yani sio tatizo kwa maana kwamba pia Harmonize ni brother yangu na muda wote naweza kufanya naye kazi. Hizo sintofahamu za mimi tu na yule DJ ndo zilisababisha kwamba kwa sababu hatujawahi kuwasiliana, afu baadaye naona ana album imetoka ina ngoma yangu. I was like, mbona nipo kwenye ngoma afu sijui, sijawahi kuwasiliana na yule DJ. Yaani sasa nifanye kazi na wewe leo afu nipate mtu mwingine ndo anaitoa, ndo ilikuwa situation hiyo.
Katikati mazungumzo kutafuta tena labda kazi.
Tulitafutana tafutana hivi lakini ikashindikana kusolve. Lakini alhamdulillah Harmonize najua ni bro ambaye mimi kwanza ni yani mimi ni shabiki yake, lakini ukiacha na hivyo pia najua yeye anakubali kazi zangu zinavyoenda. Yes, hawezi kuwa akubali kwa sababu pia anaona harakati zangu. Kwa hiyo na appreciate, lakini pia naamini siku yote naweza kufanya naye kazi. Yeah.